Waliweza kukula ndegu. Na kuna wakati wa COVID-19 mwaka wa 2019, wakati wa corona, na ndio nilimwambia hii magonjwa mnaona ikikuja ni kupangwa inapangwa. Magonjwa ikiingia wanajipanga pande hii ingine, wewe unatakiwa wanataka uangalie ile kitu inakuja inakukuta, ukiangalia hivi nao wanajipanga pande hii. Walikuwa wameweka sheria. Saa hii bunge imewekwa sheria na iliwekwa wakati wa COVID-19, wakati hata hakukuwa na mawasiliano. Wakati wa COVID-19 wakasema dengu, walisema dengu. Hata ukienda uangalie kwa Google utaona 2019 Mangbing Bill, inaitwa Mangbing Bill 2019. Ukigogo hiyo utaona walikuwa wanasema hivi, na ni wewe unataka kuharibiwa akili yako ili usijue Ukristo, na ili Yesu akirudi ukute wewe umekaa tu bila kujali. Walisema hivi bunge wetu, walisema Mangbing Bill inasema hustahili kuweka dengu ama kupanda mbegu wewe. Kwa hivyo unastahili kuenda upewe cheti ili ukuje upande dengu, na ukikutwa umepanda dengu, hiyo dengu ni unaweza chukuliwa na uwekwe kwa sel na ukae huko. Kwa hivyo dengu wanasema ni hatia kuweza kulima, na wanaenda hivyo vitu, ile inasaidia wanadamu, ile inasaidia wanadamu. Hata nilisikia huku, hiyo ni mambo inakuja, nilisikia huku hata viazi, unapoweka viazi kwa saba na ikaleta shida sana, sijui hata nyinyi nĩ irakwa he hĩndĩ waru irerĩtwo wona wahanda waru no nginya ũkorwo na marũa kana ũgetio igoti inene mũno ũkona waru ona ndũngĩhota kũmĩendia ũgwĩka atĩa? Ũgathengera kũrĩma kũu. Ũcio nĩ mũbango wa caitani, ũgathengera kũrĩma tondũ Ngai nĩ aramenya indo ici nabaka nĩcio twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Wona wekĩrwo igoti rĩ igũrũ, na ti Ruto, ndũgecirie nĩ Ruto ũrakũhinyĩrĩria, mau maũndũ moimĩte Roma, moimĩte Roma. Na nĩkĩo kĩama gĩa FAO, na nĩgetha wĩtĩkie moimĩte Roma rĩ, kĩama gĩa FAO, Food Association Organization, kĩama gĩa FAO kĩa irio thĩinĩ wa thĩ gĩkoragwo Roma. Nĩwe chairman wayo, no ũradetermine kana nĩ ũkũrĩa GMO kana ndũkũrĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maroiga gwĩkĩrwo igoti ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi, ti Ruto, Ruto ona ndarĩ na thĩna onakĩ, no andũ matimenyaga ũrĩa gũkoragwo government, ũrĩa ĩthiaga ĩkĩgavanagwo. Kũrĩ andũ na gũkũ rungu makoragwo magĩathana, ukoroni nĩ athũngũ makoragwo magĩathana, na hĩndĩ ĩyo marathana marenda makũhinyĩrĩrie. Rĩu we ũgekĩrwo igoti rĩ igũrũ, na hĩndĩ ĩyo ũguo nĩguo ũngĩthoma Bibilia hĩndĩ ya Jesu nĩgetha oke, akorereire Aroma mekĩrĩte magoti ma igũrũ mũno. Rĩu andũ meciragia Jesu oka rĩ atĩ ekũmathengia thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ Aroma. Ũndũ ũcio warĩ kuo nĩguo ũrecokera. Koguo ũgakora ũrĩmi wĩna goro mũno, we ũgwĩka atĩa? Ũgũthengera ũrĩmi either wa gĩtũngũrũ kana ũgethengera ũrĩmi ũrĩa wĩnaguo, ũkona rĩu no ũigire tũgũkũ, ũkona no ũigire tũgũkũ kana ũige kĩrĩa ũkwenda kũiga. Indo iria ina bata mũno matirahutia mũno, marahutia indo iria Bibilia ĩroiga. Kwa hivyo dengu ni moja hustahili kukosa, na shetani anajua hivyo. Ni nini nyingine unastahili kuwa lazima uwe nayo? Ona mwanga hĩndĩ maroigĩte ta rĩu ũngĩoneka wĩna mũngũrwa wa kĩndũ gĩa kienyeji ũgĩthiĩ nakĩo gwaku ũguo, hiyo ni mambo tuko nayo, hatuwezi shikwa, ni mambo iko kwa mitandao, sisi tunamuelimisha. Ukionekana uko na kitu ambayo ni ya kienyeji unaenda kupanda, unastahili kushikwa. Wanataka kubadilisha vitu yote ilete vitu ile baya, na si kitu ingine tu, akili yako. Na ndio tutasoma hapa. Biblia imesema akili yako, mwili wako, roho yako iwekwe tayari kwa kuja kwa Yesu. Na hiyo hiyo ndio shetani alitumia pale Eden. Waliambiwa matunda hii yote na miti hii yote mnaweza kula, lakini huu msikule. Shetani akakuja akamwambia, mliambiwa msikule. Kuleni muone mtafanana na Mungu. Hiyo ilikuwa mwanzo na ndio inamalizia dunia. Kitu ya kukula kwa mdomo. Unaposikia kukula, hiyo unastahili kufundishwa. Na ukiona kanisa haifundishi afya, unastahili kutoka kama ndege mpya, sababu hakujali. Sasa inasema aje? Haya, dengu Oh, na mtama.
na mtama.
Kwa hivyo hata mtama tunastahili kukula. Mtama, ulikula mtama lini?
Yaani si lazima ukule mtama uchukue kwa shamba ulete, inasiagwa unakula in form of uga. Lakini ukumbuke hivi, si uende itolewe vitu ndani yake alafu uletewe. Hapana, unakula hivyo, unaenda unasiagua pale, unaenda unaitengeneza, unakunywa uji nayo. Na nini ingine?
Muongerera.
Na kusemedi.
Na kusemedi. Ya Kiingereza inasema kusemedi ni nini? Kiingereza inasema aje kusemedi? Haya, enda hiyo ingine kabla tuangaliwe na Kiingereza. Hata hiyo imenishida na Kiingereza hiyo. Sijui nitakwambia aje. Sijui nitakwambia aje na Kiswahili ama Kikuyu.
Gani? Nini?
Kusemendi.
Eh?
Msomee.
Kuna
Soma na Kiswahili asikie.
Semedi. Si mboco, wanasema kwa mboco kwa Kikuyu.
Ni aina ya bosho, vitu kama hizo. Ni aina, sababu hapa tunaongea serious, hiyo ni aina ya bosho.
Hiyo Kikuyu inaniita mboco.
Haya, na hiyo ingine? Hiyo ingine?
Maisha nasema hivi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyia mkate
Ehe. Ehe. Kwa hivyo unajifanyia mkate. Fikisha hapo.
kwa vitu hivyo.
Kwa hivyo Biblia inatuonyesha hizo vitu tunastahili kukula. Soma kwa Kikuyu. Tunastahili kukula hizo vitu.
Mstari wa 9.
Wa 9.
Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya ehe.
Ehe. 9, 4, 9.
4 inasema, 1, 2. Ningĩ wĩyoere ngano na cairi na mboco na ndengũ na mwere na ngano njirũ ũciĩkĩre kĩnya-inĩ.
Ehe. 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 Na mwere yeni. Na ngano njirũ. Kwa hivyo ni aina ya ngano unaweka, unakula hizo vitu. Kwa hivyo hizo vitu it is enough kwa mwanadamu kama serious. Kwa hivyo na kuna serious nyingi unastahili kuwa nazo, hata kama mahindi ni serious na ilikuwa inaingiliwa, unaletewa ya GMO, vitu kama hizo. Unaona hizo vitu zinaingia. Kwa hivyo ni vizuri mwanadamu kutafuta vitu ile mzuri unakula. Sababu ya nini? Akili yako, roho yako na mwili wako. Na ikiwa hufanyi hivyo, kuja kwa Yesu usahau. Yesu atakubeba, sababu umepatiwa huo mwili wako uweze kuutunza. Wewe ni wakili wa huo mwili ambao umepewa na Mungu. Kwa hivyo wewe ni wakili wa huo mwili. Kwa hivyo kuna vitu nyingi sana unastahili kutumia kama chakula. Hata unakuta kuna vitu zingine na ni nzuri sana hata na kifua. Unaenda pale, ng'ombe yako inahifadhiwa pale, inaitwa aje? Molasses. Molasses wewe unajua ni ya ng'ombe. Molasses unajua ni ya ng'ombe, inaenda inawekwa pale, hata mwizi hawezi iba. Lakini molasses kukunywa kijiko moja tu asubuhi na jioni, kijiko moja ni nzuri sana na mwanadamu, sababu molasses iko na calcium ambao unatafuta wale wako na shida ya viungo, na pia calcium inafungua. Ukiona mtu amefugana kabisa, amefugana kabisa na huna dawa, kibiria hiyo molasses unakataa kukunywa. Enda hapa unawekea ng'ombe, uchukue kijiko moja ukunywe, na utaona huyo mtu atafunguka. Kwa hivyo molasses ni nzuri sana. Pia molasses kwa wale kuna wamama wanaenda, warembo wanaenda wanachukua vitu inaitwa scrubber. Unachukua scrubber, unaanza kuscrub mwili wako ati unatoa uchafu. Hiyo scrubber inafanya ngozi yako iwe nyepesi. Kwa hivyo ukichomwa na jua kidogo unakuwa na skin cancer. Molasses inafanya hiyo kazi ama asali. Molasses ukichanganya na powder ya makaa, powder ya makaa uchanganye kidogo na molasses, alafu ujipake uso 30 minutes, alafu uoshe na kibande kia white gitari na kiria kia white gita tiga karenge kia white, wirute wega. Ona tũngĩka ũguo korwo twĩ nayo haha mũndũ wĩna thundo oke tũmũhake haha aikare 30 minutes, alafu tũmũthambie, nĩ ũkuona nĩ acenjia. Koguo indo icio nĩcio njega na nĩcio itangĩgũthũkia. Na makara ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũrĩa kwĩragwo ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga Calpol. Moigaga Calpol nĩ ũndũ wa mwana. Angĩkorwo kwĩ ndawa ya goro na ya bata nĩ makara.
Na ti maya marĩ.
Makara maya wonaga, maya wonaga gũkũ tũgĩakia. Makara mau he ũndũ mathondekagwo metagwo Mathondekagwo powder magacoka magekwo kĩndũ gĩtagwo activated. Gũtuo activated nĩ kũigĩrĩrwo thaburia-inĩ makara mau mathĩo ta kĩrĩa, tondũ no thiĩ na ũrigwo ũrĩa ũngĩka na nĩ ũramenda. Ikara rĩrĩa ihũthũ biũ, ikara rĩrĩa ihũthũ biũ, ũngĩrĩoya ũrĩthĩe, no ũrĩhũrahũre na kinu, alafu ũcoke ũcunge na gĩcungi, ũrĩthĩe, reke rĩikarage gwaku. Waigua mũndũ ena gathĩna o gothe, wajua makara mau nĩ macleansaga mũndũ wega, nĩ cleanser njega mũno ya mwĩrĩ makara. Kwa hivyo makaa ni mzuri kwa mwanadamu, na ununui, unakuja hapa unanunua makaa, unaenda unapika nayo hiyo ingine ambao unasiaga, na ukitaka kuuziwa, ukiwa hiyo kazi unaona ni ngumu, naweza kukuletea. Kwa hivyo vitu hizo ni vitu nzuri sana kwa mwili wa mwanadamu, na zingine nyingi. Hata mbegu ya avocado, hutaki kutupa mbegu ya avocado. Wewe unakula avocado, alafu mbegu unachukua unatupa na huko nje. Mbegu ya avocado iko sawa sana ukicreate. Mbegu ya avocado ukicreate vizuri, alafu unaweka kwa maji moto, hiyo turugi ucio wa avocado unaweza kukunywa, ni nzuri sana. Ukiona mtu ako na anemia, mtu ako na anemia naambiwa hana damu kwa mwili, umpatie juisi ya avocado kila siku, kila siku, 21 days. Hata alikuwa namna gani atakuwa amerudisha damu. Mbegu ya avocado iko sawa sana na mwanadamu. Na pia hiyo hiyo mbegu ya avocado ni antifungal. Hiyo maji yake, hiyo turugi yake unaweza oga, mtoto anaweza oshwa nayo ikiwa ni mwili yako na shida ya skin diseases, unamuosha nayo. Ikiwa ni kichwa masirigi, anaoshwa na hiyo turugi ya avocado, ya avocado mbegu. Kwa hivyo unamuosha vizuri. Hata ukiwa uko na shida yote ya ngozi, unafanya hiyo avocado itakusaidia. Kwa hivyo mambo mingi hiyo unakula na unakunywa, mambo mingi ambao Mungu ametuwekea. Hata hii thabai, unaona hii thabai, kuna mtu mmoja huko Gitaru, nilikuwa namuuzia thabai, nikamwambia alikuwa na shida ya magoti. Nikamuuzia thabai, nikamwambia unajua nitakuuzia bei kali, na sababu wewe ni rafiki yangu, utanunua pesa mingi sana kabla upone. Chukua thabai sababu uko na pahali pazuri, uenda utafuta mungoro wa thabai upande, na kila siku unakunywa kama vile unakunywa chai. Achana na chai, unakunywa hii. Unapokunywa thabai, alikunywa na alikuwa anaenda hospitali, hakuwa anaweza kuenda vizuri, hata akinama hivi kuamka hangeweza mpaka ajishikilie pahali. Hata choo yake ilikuwa na kitu ya kufanya asimame, lakini thabai alikunywa for 6 months vizuri kabisa kwa akiwa mwaminifu, na mambo yake yote ya miguu iliweza kuisha. Kwa hivyo thabai ni nzuri kwa afya ya mwanadamu, na badala ugojeke ili ukunywe vitu kama hizi, si unakunywa wakati ambao haujagojeka ili uwe na afya nzuri. Pia kuna vitu mingi ambao tunaweza ongea kuhusu afya, vitu mingi sana. Hata chai, chai tunajua ni chai ni maziwa na nini ingine inaitwa majani, tunajua hiyo ndio chai. Lakini kuna aina nyingi sana sana za chai ili unaweza kukunywa na uwe na afya nzuri sana. Kuna vitu inaitwa hibiscus. Hata ukienda kwa supermarket hizi kubwa, uende uangalie hibiscus inauzwa na kasachet kama vile majani inauzangwa. Hiyo ni vitu ni nzuri sana ya kukunywa. Kwa hivyo mwanadamu amepewa vitu vya kukunywa, lakini hizo vitu hatufundishwi katika makanisa yetu, sababu makanisa yetu ni kutoa pesa, kutoa pesa. Tutaangalia hapa na tutamwekea msikie vile watu wanatapeliwa na manabii wa uongo. Unasikia siku ya leo ni siku ya Bishop Day, na huyo bishop hakufundishi vile unastahili kukula. Wewe unaenda unatoa mapesa, unatoa mapesa, unatoa, mnatoa, mnatoa kama 50,000, lakini hakuambii, hajasoma, lakini sababu ni kiongozi, wewe unamsaidia, lakini hakupei chakula cha kiroho cha wakati wake. Ikiwa kuna wakati watu wanastahili kufundishwa health, ni wakati huu, sababu health imeharibika kabisa. Na ndio unaona sababu watu wamekula vibaya kabisa. Hata ukiwa na homa, Enda pale hospitali uone kwanza utapimwa pressure, sababu watu wamekuwa na pressure, na si sababu ya nini? Sababu watu hawajui kile wanastahili kukula, wanakula vile kile wanaona. Kile wanaona ni kitu ya kuweka kwa mdomo, hiyo ndio wanakula. Kwa hivyo wewe kama Mkristo unastahili kuwa makini sana na kile unaweka katika mwili wako, sababu ukiweka vitu vibaya mwili wako, si wewe utakuwa unasubua, utasubua hata familia yako. Utasubua hata familia yako. Magonjwa mingi ambayo unaona ikitoka, hata kansa. Usifikirie kansa ati ni ugonjwa ati unaamuka unajikuta nayo, ni kukula vibaya. Kukula vibaya. Na nikwambie jambo moja, ikiwa uko na acid katika mwili wako, wewe unakulaga kitu unasikia, hata unaenda unaambiwa na daktari uko na acid nyingi sana kwa mwili, jichunge sana. Kunywa maji. Kunywa maji sababu acid ni very very bad kwa mwili wa mwanadamu. Na wamama wengi pia wamekosa watoto sababu ya acid, kuwa na acid. Anaenda anatafutwa shida kwa, anatafutwa hata mishipa, anaambiwa ni mizuri, lakini acidity hata daktari amwambii kama inaweza affect, hata hakumbuki kuangalia hizo. Ukiwa na acid kama mwanamke na unataka mtoto, utakuwa na shida sana kupata mtoto. Kwa hivyo acid ni mbaya. Acid ikiaccumulate kwa mwili, accumulate, accumulate, inaenda inatengeneza vidonda, na hizo vidonda ikiendelea ikiendelea hivyo ndizo hizo vidonda zinaleta kansa. Nasema kwa ufupi. Sasa nazo akili zetu, ili niweze kumaliza, mwalimu huyo mwingine akuje. Biblia inasema huyo ni mambo ya mwili. Hiyo ni mambo ya mwili. Na kile unakula ndicho akili yako iko. Kwa hivyo ukikula vibaya, ujue hata akili yako haitakuwa na nguvu. Na ndio unaona wakati wa zamani, sababu wazee wetu wa imani walikula vizuri, waliweza kustahimili majaribu. Kama Ayubu. Ayubu alikula vizuri sana, lakini wakikutwa walikuta mawazo yao ilikuwa very strong, haikuwa weak. Kwa hivyo anaweza kusimama sababu alikula vizuri vile Mungu alimwambia. Siku ya leo mawazo yetu imedhoofika kabisa. Na ndio unaona hata hapa tukihubiri hivyo, kuna mtu anaweza fikiria ni kelele. Na mtu nilisikia mmoja jana akisema ati sasa wamemaliza, wametuondolea kelele. Sasa kusema hivyo mimi sikuona ni mbaya, sababu wengi wanapendezwa na hii. Anasema hivyo, unaweza gundua si mapenzi yake, unaweza gundua akili yake ni very weak, ni very weak, haiwezi reason, haiwezi reason vizuri. Sababu ya nini? Akili yetu tutaitengeneza namna gani? Msomaji, na ikiwa umeharibu akili yako, kuko na hope ya kutengeneza tena. Ikiwa memory yako uliiharibu, hata ukisoma Biblia hukumbuki, hata ukihubiriwa hukumbuki vile ulihubiriwa hata jana ama wiki ambayo imeisha. Mungu anaweza rejesha akili yako iweze kuhold mambo. Msomaji, nisomee kitabu cha Hebrews. I think ni Hebrews 12:1 inasema aje? Wahibrania 12, ni Warumi, enda Warumi 12:1. Miili yenu iwe dhabihu.
Warumi 12:1 inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Inasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu.
Miili yetu iwe takatifu. Miili hapo si roho. Itoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai,
Ndiyo ibada yenu,
takatifu, takatifu kwa Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa unaenda kanisa kila siku, lakini wewe si mtakatifu, sababu hujaweka mwili wako kuwa active katika mambo yale mazuri. Ehe.
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo ibada yenu yenye maana. Endelea, verse 3.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii.
Ehe. Oh, kwa hivyo Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hivyo ikiwa umeokoka, wachana na mambo ambayo yanaharibu kiroho yako ili uwe mtu mtakatifu. Kwa hivyo kuwa mtakatifu si kusema Yesu ni Bwana peke yake. Kuwa mtakatifu ni kutoa mpaka mwili wako uwe unamtukuza Mungu. Kile unaweka mdomo na kijiko, vile unafanya kazi yako, vile unatembea, vile unaongea, Viungo vyako vyote zikiwa takatifu, roho yako imekuwa takatifu. Endelea.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Oh, kwa hivyo hata ikiwa nia zenu, akili zenu zimekuwa baya, Mungu anaweza igeuza ziwe
mpya.
Si anaweza kuzigeuza ziwe mpya?
Ndiyo.
Au soma hiyo, ni mzuri sana. Hebu rudia hapo hapo kwa akili zenu zigeuzwe.
Inasema hivi, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Ehe. Bali Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hivyo nia yako ikiwa akili yako imeharibika kwa kile unakula na unakunywa, ukibadilika naye Mungu anakubadilisha, unakuwa mtu mwema mpaka akili yako. Kwanza ya Kiingereza inasema vizuri, to be renewed, you will be renewed your mind. Kwa hivyo akili yako inaweza kuwa sawa na ulizo vizuri na urudishe memory yako vizuri, sababu umebadilishwa na Mungu. Mungu anaweza badilisha. Atabadilisha namna gani? Na akili yako itabadilishwa namna gani iwe mzuri? Hebu nikupatie jambo la kwanza, akili yako inafanya kazi namna gani? Nikifanya hiyo nimalize, alafu mwalimu huyo mwingine aingie. Akili yako imegawanywa mara mbili, na akili yako sababu imegawanywa mara mbili, akili yako hiyo mara mbili haiwezi kuwa brain ikiwa na pande moja. Akili yako imegawanywa, inaitwa forebrain. Forebrain, kuna akili za hapa mbele, hii inaitwa forebrain, na kuna akili ingine iko na hapa nyuma inaitwa subconscious. Forebrain, subconscious. Kwa nini hii ya nyuma inaitwa subconscious? Sasa hiyo nakuelezea ili uweze kujua utarudisha akili yako namna gani. Na ndio mtu yule anakunywa pombe anajaribu kuacha, lakini itakuonyesha utaacha kwa njia gani, kwa kutumia akili yako. Ikiwa unajaribu, wewe ni mwenye dhambi, unajaribu kuacha dhambi, lakini unashindwa. Kwa nini? Shida si wewe, shida ni akili yako haiwezi, lakini itaweza namna gani? Katika forebrain na subconscious inatengeneza kitu kimoja kinaitwa brain. Kwa hivyo brain ni forebrain, subconscious inatengeneza kitu moja kinaitwa brain. Kwa hivyo mwili wako ukitoanishwa utaona brain. Brain inaonekana, utaiona hapa na inakaa kama mafuta mafuta. Hiyo ndio inaitwa brain, ikiwa yote inaitwa brain. Sasa inafanya kazi namna gani? Inafanya kazi namna gani? Na unaiweaken kwa njia gani? Unaiweaken kwa njia gani? Brain sasa ikiwa yote katika mwili wa mwanadamu, kiungo kile kiko na mafuta nyingi nyingi kabisa ni brain, na kile kinatumia mafuta nyingi, inastahili kutumia mafuta nyingi, hiyo ndio inastahili kunona, ni your brain inastahili kunona, sababu inafanya kazi kubwa sana ya kureason. Na ndio unaweza kuta unaweza enda kwa shamba uchimbe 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 na usikonde, lakini uwe na mawazo, uwe na mawazo, ufikirie, ukute umekonda na wiki, sababu brain inafanya kazi kubwa sana, inahitaji mafuta sana. Sasa hiyo brain unafanyaje ili uweze kufikiria vile unafikiria? Sasa ningetaka usikilize hapa vizuri. Brain, chakula ile unakula ndio inatengeneza mafuta ya kwenda kwa brain. Kwa hivyo ukiwa na mafuta nyingi sana sana, kabla iende pahali popote, brain inasaki hiyo mafuta. Kwa hivyo inategemea unakula mafuta aina gani. Na ndipo ukikuja kwetu Mai Mahiu, ukikuja kwetu Mai Mahiu, uanze kureason na Maasai, uanze kureason na Maasai, unaweza sikia una reason na mtu hajaenda shule na pengine ametoka university saa hiyo, sababu inategemea na kile wanakula sana. Maasai huwa wanakunywa damu sana, wacha nyama kwanza, damu, wanakula damu. Ukienda pale ukute mutura na imetengenezwa na damu, uende pahali pengine ukute damu unakunywa. Wasee wanachinja mbuzi, wanachukua damu wanaweka ndundiro isio, wanaweka hiyo damu. Unapozoea kukula damu sana sana sana, hiyo damu katika mwanadamu, katika wanyama wako na mafuta, Inaitwa bad cholesterol. Bad cholesterol ni mafuta ambayo inatokana na wanyama, na hiyo mafuta ukizoea kuitumia sana sana, hiyo mafuta inachukuliwa na brain. Na brain ikiwa na mafuta sana sana imetoka kwa wanyama, akina kuku, akina samaki, akina ng'ombe, vitu kama hizo, hiyo mafuta inaenda kwa brain yako, brain yako unaifeed na vitu ambavyo ni ya animal. Kwa hivyo kuna uwezekano brain yako ukifikiria, unafikiria kama huyo mnyama. Kwa hivyo inakuwa weakening, huwezi kufikiria sana kama mwanadamu, utafikiria sana kama huyo mnyama, sababu mafuta ya huyo mnyama imeingia kwa your brain. Hiyo ni jambo moja ya kuweaken your brain. Kwa hivyo ukitaka mafuta mzuri enda kwa brain, tafuta hizi vitu tunasema watu wakule, wanakula sana, ni vitu ambavyo iko na good cholesterol. Kama avocado, avocado iko na good cholesterol. Kwa hivyo good cholesterol katika avocado, good cholesterol katika vitu zile ambao hata mahindi ile mahindi kitu ya ndani iko na mafuta yake, hizo ni mafuta mzuri sana na brain. Kwa hivyo brain unapoizoeza vitu ambao ni natural, inakuwa ni nzuri na kufikiria. Jambo hiyo ingine, unaweza rudisha brain yako ili uweze kufikiria vizuri kama mwanadamu, ni kile unaona. Na ndio nimekuambia brain hii ya mbele inaitwa forebrain na subconscious. Hii inaitwa subconscious, na hapa nyuma hiyo haifikiri, hiyo inaitwa ni GB ya mwanadamu. Si unakuwa simu? Simu iko na kitu inaitwa memory. Na memory ya simu hiyo ndio ina store. Memory si memory inaenda inakutafutia kile unaweka. Hapana. Simu, macho ya simu ile sasa kama imemulika pale, ile ndio inatafutia memory. Kwa hivyo akili zako hapa mbele, akili yako iko ya hapa mbele iko na masikio, iko na macho, iko na mapua, na iko na mdomo, na uko na mkono. Kwa hivyo your forebrain, akili za hapa mbele, kazi yake ni kutafuta, inatafuta kila kitu, inatafuta kila kitu. Kwa hivyo ikiona kitu ni mzuri, inaweka hapa mbele, inaweka hapa mbele. Na ndio msomaji, ningetaka tuende kitabu cha Wahibrania 10 mstari wa 17. Usikie vile Mungu anaita forebrain na subconscious. Mungu anajua hizo vitu ndio inakutafutia, na wewe uko hivyo katika akili zako kulingana na kile unatafuta na akili zako za hapa mbele. Kwa hivyo akili yako ya hapa mbele ikienda ione kitu, iseme nimeona hii machini. Si subconscious imeona, subconscious ni store. Kwa hivyo ukisema nimeona machini na nitanunua machini kama hii, ni akili zako za hapa mbele, forebrain ndio imeona. Na ikiona, ikikubali hiyo kitu, inapeleka na hapo nyuma kwa store. Sasa inaenda inaweka kwa store na hapo nyuma inaitwa subconscious. Subconscious nayo imerekodi hiyo kitu sababu umeikubali. Na ndio unaona hata watu wale unakutwa wamekutwa kwa wenyewe. Unasikia mtu kweli ni pastor na ni mtu mkubwa sana, lakini amekutwa kwa mwenyewe. Shida ni aliona na akili zake za hapa mbele, akili hii ya hapa mbele inakuwa, ina develop. Sasa hii akili inapo develop, unapokubali hilo jambo linaingia kwa store, na hapa nyuma una store, GB yako ime store. Ukistore na unaiambia nimestore, sasa unaiambia okay. Sasa hata ukijaribu kuepuka hilo jambo utalifanya. Hata ukijaribu utalifanya. Msomaji soma.
Waebrania 10:17.
10:17, usikie Mungu vile anasema katika Ukristo.
Inasema hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Inasema, dhambi zao na uasi wao Sitaukumbuka tena kabisa.
Basi, ondoleo ya hayo likiwapo.
basi, 10:17.
Ndiyo.
Enda 18.
18 nasema hivi. Basi, ondoleo la hayo likiwapo.
Nataka ile inasema, na ni hapo hapo tu, ile inasema nita agano jipya, nitafanya agano jipya. 8:10. Wahibrania 8:10. 10:16. Hiyo 10 ndio nataka, hiyo 10:16.
Hapo hapo ulikuwa.
Inasema hivi, hili ni agano, hili ni agano mtakaloagana nao
Aha. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana.
baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu
Oh, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
mioyoni mwao na katika nia zao
na katika nia zao Kwa hivyo fikisha hapo.
nitaziandika.
Kwa hivyo Mungu anasema akili anaigawanya Mungu mara mbili, vile wa scientist wanagawanya, kuna nia zao na roho zao. Kwa hivyo the heart ni wapi? Kwa hivyo unaposikia Biblia ikisema the heart, roho, watu wengi wanafikiria ni hii inapiga damu. Hapana, pahali Mungu anafanya kazi nayo, pahali pale Mungu anafanya kazi nayo katika roho yako ni your brain. Kwa hivyo brain ndio Mungu anakaa hapo, na ndio unaona unaweza ambiwa kama Yusufu aliambiwa azini na mke wa mfalme akakataa. Sababu ya nini? Mungu alikuwa anakaa kwa akili zake, na kwa njia ingine hiyo akili inaitwa roho na Biblia. Kwa hivyo katika roho na katika nia. Kwa hivyo nia yako forebrain inatafuta mazuri ya kukusaidia, inastore na hapa nyuma. Kwa hivyo ukienda kuangalia nyimbo, unaangalia nyimbo baya, unaenda unaangalia nyimbo baya, unasikia watu wanatukana na hayo mambo, unaenda unaangalia pornography, vitu baya kwa simu, kile unaangalia na macho ina develop kwa akili yako hapa mbele. Unapoirudisha na hapo nyuma, kuna kawaya hii sasa inatoa hapa mbele inapeleka na hapo nyuma. Wacha niseme kawaya, na hiyo kawaya inaharibiwa na sukari. Ukiendelea sana kukunywa sukari, hiyo kawaya inaharibu, inakuwa na kama kutu. Sasa inakuwa haipeleki haraka sana. Unakuta umeambiwa jambo umesahau haraka, sababu hiyo kawaya ya kupeleka na hapo nyuma inaenda very slow. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha unapotafuta mambo mazuri, una store katika GB yako mambo mazuri, utaweza kufanya mambo mazuri very easily. Na ndio hata hapa tunahubiri wale wataamini, kuna uwezekano akili zao za kuamua GB yao, kuna uwezekano walikuwa wanatafuta mambo mazuri, lakini yule hatafuti mambo mazuri ako na ugumu sana wa kukata kauli, ako na ugumu sana wa kukata kauli. Kwa hivyo unapotafuta vitu vizuri katika maisha yako, unakula vitu vizuri, Biblia inaonyesha you are strengthening. Unapofanya mambo mazuri, unaongea vizuri, unaona vizuri, hiyo mambo ina strengthen your brain, na your brain ikiwa strengthening hivyo, inaenda na hapo nyuma ina store mambo mengi mazuri. Na ningetaka uone, na hiyo ni kweli. Kuwa na GB ya 20, ya 62 GB, uweke nyimbo ya disco hapo, iwe ni mingi nyimbo za disco hapo, siwe ndio mingi, lakini za gospel ni kidogo tu. Alafu ufunge macho useme nataka kuselect hizi nyimbo nione nitaimba gani. Unapofunga macho uguze hivi, sababu ile nyingi ndio umestore, unaweza gusa nyimbo kama tano sa disco na uguse pengine moja ni ya Mungu. Kwa hivyo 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 tu, ukiweza kustore mambo mazuri, kuzoea kuangalia mambo mazuri na kukula vitu nzuri, akili yako itakuwa renewed na Mungu automatically. Kwa hivyo itakuwa renewed automatically, itaenda ikidelete mambo ile ulikuwa nayo mabaya. Unakuta kuna mambo mabaya ulikuwa unataka kufanya na unapenda sana, unakuta unayachukia sababu umechukua hatua ya kustrengthen your brain. Kwa hivyo brain yako inategemea na kile unaona, na ndio unakuta hata mtoto mdogo hapa, kuna mtoto alikuja hapa jana na nilipendezwa naye. Huyo mtoto alipokuja hapa alikuwa anasema haleluya, sababu anajua hii ni ya kuhubiri. Kwa hivyo kuna kitu amewekwa ndani yake. Kwa hivyo akiona hii anajua si ya yolioli, eh? Shetani alileta nyoka, si unaweza itumia na disco. Kwa nini huyo mtoto alipokuja hapa alisema haleluya? Sababu mzazi wake hakumweka madisco, na hizi ndizo zinafanya hizo madisco. Alimweka vitu inalingana na kikanisa. Kwa hivyo huyo mtoto hata hapa hatakuja aseme aimbe wimbo ingine ni haleluya, akasema nimeokoka.
Yesu ni Bwana, si ndio Alphonse?
Ndivyo alisema.
Tulikuwa na yeye hapa.
Ndiyo.
Hata wakati vitu hivi vilirudi, nilimpea aseme hivyo kwa sauti asikie mzuri. Kwa hivyo huyo mtoto kuna kitu amewekwa ndani yake, na ikiwa amewekwa kumbagia, na ndio watu wanapenda sana watu wakubwa. Na kuna vipindi vingine unasikia hata ukifungulia hivi, hiyo ina advertise inasema niwe woragire fulani araigua maundu ma kũraga. Wenda kũrora ũrarora movie, wenda kũrora ũrarora maũndũ moru thĩinĩ wa ũgũcoka ũkristiano waku ũkorwo atĩa nĩ ũrastore maũndũ mega. Ndũngĩhota gũstore maũndũ mega na ti ũrona. Koguo hĩndĩ ĩyo ũrastore maũndũ maingĩ moru, andũ acio mũraikara nao mũkaria maũndũ moru, ndakwĩra ona wenda atĩa, hakiri ciaku cigũstore maũndũ mau. Koguo ũngĩenda gũthondeka hakiri ciaku ciagĩre na cikorwo ci very strong, ona maũndũ, tiga kwĩgia na gũtiga, tiga kwĩgia. Na hiyo ndio shida, mũndũ agiaga na gũtiga thigara. Rĩu ni gũtiga thigara atĩa? Anajaribu huwezi acha, hebu nikwambie, huwezi acha unless uzoeze mawazo yako. Wacha kwenda pahali ukisikia kuna watu wanakunywa sigara pale, wacha wamalize uende hapo. No wathiĩ hau makĩnyua no ũrĩmwĩtia. No eherera, eherera indo icio ũrona ciondokee. Hata kuna fungu katika Biblia sikumbuki inasema ondokea shetani na yeye atakuondokea. Ondokea shetani, mtumishi mkiona ni nzuri sana. Kwa hivyo ukiondokea shetani na yeye anakuondokea. Petro wa kwanza 5, tafuta hapo. Kwa hivyo ukimkaribia shetani hakuna kile akili yako itakuwa renewed.
Sio Jacob. Tuzime. Najua imechukua sana.
Uongo. Ati mimi nitakaa ati mimi nitakaa kwa hawa watu.
Hii iko na GB mingi yezija.
Hebu nikwambie, hao unakaa na wao utakaa kama wao, upende ama usipende. Kwa hivyo jaribu kuhepa mambo mabaya na akili yako itazoea kufanya mazuri. Jaribu kukula vitu nzuri na akili yako automatically ukisaidiwa na Mungu utazoea kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo inakulemea katika mawazo yako, jaribu kuhepa hilo jambo, sio jaribu kutofanya. Unaweza enda hapo na useme nitaenda mpaka hapo na sitafanya, utafanya.
Umeiona? Umeiona?
Lakini ukijaribu kuhepa hayo mambo wiki moja, mbili, tatu, akili yako inaenda ikidelete pole pole, una delete pole pole, inakuwa deleted in your subconscious. Inaenda ikidelete, inaenda ikidelete, inaenda ikidelete, ina delete kabisa mpaka unaona hiyo kitu sasa umezoea kutoifanya. Sasa unakuta sasa uko sawa. Kwa hivyo jaribu kudelete mambo mabaya katika mawazo yako, na ukifanya hivyo utaweza kusoma Biblia, na Biblia ni kitu moja ya mambo yale mazuri inaweza kubadilisha, sababu Biblia ni nzuri, inabadilisha mwanadamu. Kwa hivyo ukizoea kufanya hivyo, akili yako itakuwa sawa. Na usisahau kukula vizuri. Usisahau kukula vizuri. Umesiona watumishi?
Ndiyo.
Soma hiyo fungu.
Yakobo 4 mstari wa 7 inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Inasema mpingeni shetani naye kwa hivyo njia ya kupinga shetani ni kukimbia, atakukimbia. Kwa hivyo mkimbie shetani naye atakukimbia.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu Kwa hivyo Biblia inatuonyesha ili uweze kufanya mazuri, si ati ujaribu kutofanya hivyo. Hapana. Hata wengine unakuta wanasema this year nimeweka agano sitakunywa pombe, anaenda Januari, Februari ameanza. Sababu ya nini? Akili yako ukiambia hakutafanya, ni lazima ufike hatua uanze kuoccupy hiyo kitu unataka iwe deleted, ioccupy, uifunike na kitu ingine mzuri. Ukifanya hivyo ni mzuri. Na wale wanakuanga wanakunywa bangi na unataka kuacha bangi, hebu nikupee dawa nzuri sana ya kudetoxify hizo masigara na hiyo bangi. Enda uchukue sukuma wiki. Sukuma wiki ile stem ya sukuma wiki, stem yake ukiigonga gonga vizuri sana, ugonga gonge hiyo maji yake unachanganya na maji, hiyo stem ya sukuma wiki ukichanganya na maji na unakunywa hiyo maji ya hiyo stem, ukichanganya na maji hiyo kajuisi yake unakunywa hata nusu kikombe kila siku, mambo ya drugs itaweza kutoka vizuri sana katika mwili wako. Uta cleanse mwili wako pande ya drugs.
Kwa hivyo sukuma wiki ni nzuri. Najua watu wanapenda kuacha hizo vitu, ni vile hawawezi. Kwa hivyo hiyo ndio mzuri. Msomaji, nisomee fungu ya mwisho. Kitabu ni cha Psalms, Zaburi 1:1. Zaburi 1:1 inasema, ili uweze kuwa mtu mzuri, sikia vile Biblia inakuambia, na uwe na health nzuri ya akili. Inasema aje?
Inasema hivi Zaburi 1:1.
1:1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika ushauri,
Heri mtu yule Oh, wachana na watu wabaya. Heri mtu yule asiyekwenda na ushauri
katika shauri la wasio haki,
Ukiona mtu hakuambii vile mtatafuta pesa, anakuambia kuja nikakununulie pale, achana na huyo mtu.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Wacha kushinda na watu wakosaji. Unashinda hapo mkiongea, mkiongea mambo ambayo hayakusaidii. Na hebu nikuambie, ukitaka kufurahi usitembee na bata. Unaona bata? Bata haijui kufurahi sana. Ukitaka kufurahi uende juu kabisa, usitembee na haya mabata yanakimbia juu kidogo, yanaenda juu kidogo. Tembea na eagle. Kwa hivyo wachana na mtu yule hakusaidii. Sababu hakusaidii unashindanilia na yeye kwa nini? Kwa hivyo ukiona mtu hakusaidii, achana naye. Fanya urafiki. Ninaona wazee huku. Naona wazee huku. Ni kama wazee hawa ambao ni wazee wazee ndio wako na maduka huku, ndio ninaona. Si ufanye urafiki na hawa wazee. Na ukishindwa kufurahi, hawa watakusaidia kufurahi. Kwa hivyo ndio unakuta, na unaweza kuta hakuna kijana amenunua shamba hapa. Unaweza kuta hizi building zote hizi unaona ni za wazee wa zamani. Kwa hivyo jaribu kuangalia ni nani ambao ni rafiki yako ili uweze kufurahi kama yeye. Lakini ukishindilia na mtu anakuambia tukimbie pale, mwende mkunywe bili, aende akununulie dasi, akili yako itafika hapo kwa dasi. Lakini aenda kwa huyo anauza dasi, ujue anauza aje, anapata customer aje, anapika aje. Sasa unakuwa wewe ndio unapika, si kwenda tu kununua. Kwa hivyo jaribu kufanya urafiki na watu wanaokusaidia, na ni Biblia imesema hivyo. Hebu endelea nimalize.
Wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala kuketi barazani andũ me itherũ. He mũndũ ũmwe warĩ itherũ mũno etagwo Jakubu. Jacob alikuwa mtu mwenye mzaha. Etagwo Esau. Esau arĩ mũndũ wa itherũ. Tigana na andũ a itherũ, megũgũthũkia gũtũra o hau. Akili yako ili iweze kuwa mzuri, wachana na watu wa mzaha. Watu wa mzaha, wachana na wao, watakuingiza kwenye dhambi. Na wengine wameenda jela sababu ya mzaha mzaha na sababu ya marafiki yao. Njera-inĩ citũ thiĩ thikĩrĩria ũigue. Kwa hivyo health inaambatana na mpaka wale unatembea na wao. Hiyo ni health. Health inaambatana na unakula nini. Health inaambatana na unaona nini. Kila unaona. Kwanza kuona. Biblia inasema by behold we become changed. Kuangalia Hawa aliangalia mti. Unaona hii mashine tuko nayo kuhubiria hapa hatungekuwa nayo, kurudisha watu kwa Mungu. Hawa alienda akaangalia mti ule waliambiwa wasikule. Akaenda akauangalia tu hivi. Alipouangalia akaona na huu mti kweli hivyo ninaambiwa na hii nyoka ni mzuri ya chakula. Akaenda akachuna akakula. Zaburi 101 ananiongezea na mimi sitaki kusoma fungu sababu ya mwalimu wake, lakini sababu ni yeye anakuja hapa na ameongeza, soma hiyo. Soma hiyo usikie. Kuangalia tu kukafanya dhambi zile tuko nazo siku ya leo. Kwa hivyo by kuangalia unabadilishwa. Na ndio shetani hakuambii fanya, shetani anakuambia angalia, angalia, angalia. Mwaka moja, mwaka mbili, ukiangalia unaona hata si kitu. Ile ulikuwa unaangalia hata unafunga macho, ukiangalia siku mbili tatu unazoea, inakuwa hiyo ndio tabia yako. Soma hiyo nimalize.
Zaburi 101 mstari wa 3 nasema hivi. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
We, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
Neno la uovu.
Ni nini unaangalia? Daudi alisema mimi Sitaangalia, yataendelea. Daudi alisema mimi sitaangalia maneno, mambo ya maovu. Kumkumbagi haikusaidii. Kwanza angalia hizo vitu inakuonyesha nini? Na unaangalia na mtoto wako. Hata niliona movie ingine ya mtoto ana act mambo ya mapenzi. Sasa mtoto anajua mapenzi nini? Ehe, endelea.
Inasema hivi,
Ehe.
kazi yao waliopotoka naichukia,
Waliopotoka naichukia,
haitaambatana nami.
Haitaambatana. Mungu haambatani na wenye dhambi. Hata ukisema unaweza enda kazi na urudi na wewe ni mwenye dhambi, Mungu atakusaidia, utaenda na urudi, lakini hawezi ambatana na wewe kiroho. Hawezi kubali. Unasikia, unafikiria hata mtu mwingine aliye unaniambia mambo ya Mungu na mimi kule naenda kanisa, si naomba Mungu ananisikia. Hata shetani Mungu ndiye amemfanya awe hai. Shetani. Kwa hivyo kuna mambo hata mrogi Mungu ndiye amefanya awe hai ili abadilike. Kwa hivyo kuna mambo utaomba Mungu na akujibie, lakini mambo ya kuambatana naye kiroho akirudi mara ya pili ya kuchukua uende mbinguni, na hiyo ndio shetani ameshika watu nayo, ati mimi naombaga Mungu ananisikia, lakini katika imani, katika journey ya kiroho mpaka mbinguni hatapata. Lakini haya wengine utaomba, hata pesa utaomba Mungu na akupee. Si unahitaji pesa, watoto wanahitaji kusoma. Hata ikiwa hujaokoka, Mungu kwa nini asikupee? Hiyo ukiona, na hiyo ndio watu wanafikiria ati wako na Mungu, wanaacha, wanakaa kwenye madhehebu zao. Wewe sema tu, mimi naomba Mungu na ananisikia. Hizo vitu Mungu atakupea. Sababu kitabu cha Psalms 100 inasema ithuĩ twĩ ng'ondu ciake, ithuothe kĩrĩndĩ gĩothe nĩ ng'ondu cia Ngai. Ngai nĩwe ũmenyaga ũrarĩa kĩ na ũranyua kĩ. Koguo kuona nĩ ũraheo nĩ Ngai kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua, indo cia kĩmwĩrĩ, ndũgecirie ona wahoya agakũhonia, ndũgecirie areka ũguo atĩ tondũ mwĩ ndũgũ. Rora mĩthiĩre yaku ya ũkristiano waku. Ĩyo Ngai hatirĩ hĩndĩ angĩkũigua na ũngĩtinda ũkiuga, "Oi Mwathani, ngenda gũgatũrania," ona ũngĩtũra ũhoyaga na nĩ ũregete thabatũ, ona ũngĩtũra ũhoyaga na wĩna morutani mahĩtanu, ũrauga mũndũ akua athiaga kwa Ngai, nĩ tũkũrutwo haha. Mau nĩ morutani manjirio nĩ caitani, atĩ mũndũ akua athiaga kwa Ngai na ũrĩa mũndũ mwaganu athiaga kũhĩa. Hiyo ni uongo. Biblia haifundishi hivyo. Kwa hivyo maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma na tũigue. Kwa hivyo Mungu aweze kumsaidia, muwe na akili nzuri, muwe na akili timamu na muweze kuamua jinsi mtakaokaa katika miili yenu. Mungu ambariki.
Asante sana mwalimu wa afya, sababu tumejifunza vile miili yetu tunafaa kuitunza, na hutasema hujaambiwa, ndũkoiga ndwerirwo. Ukweli ni kwamba umeelezewa kinagaubaga na ni vizuri. Ndugu wetu huyo ni daktari, lakini yeye haonagi udaktari, anaonaga tu kupeleka ujumbe. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na shida yoyote ama ugonjwa wowote, unaweza mtafuta, atakusaidia, mtasaidiana na yeye, akwambie vile utakula, vile uta